Kama tunavyojua kwenye uchambuzi wa soka letu la kibongo na soka letu la Kitanzania, ushirikina ni moja kati ya sehemu ya maisha ya wanasoka wengi, na inaweza isiwe kwa hapa nchini Tanzania, lakini twende kwa bara la Afrika tukizungumzia issue za witch doctors, haswa kwa wachezaji kwenda, na tukizungumzia kwa masuala mazima ya wachezaji kwenda kwa waganga ili mradi kutengeneza fitness zao ni jambo la kawaida. Guys, kumekuwa na story ambayo hivi sasa inatembea kwa baadhi ya wachambuzi mbalimbali wakijadili swala zima la bifu la kimichezo ndani ya kikosi cha wananchi, kikosi cha Yanga. Nikizungumzia beki Chadrack Isaka Boka kutokea DRC Congo, lakini pia na beki wetu wa kimataifa mahiri kabisa, beki namba 3 mwenye uwezo wa kusprint lakini pia na kuoverlap ambaye ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Of course uwezo wa Chadrack Isaka Boka ana nafasi yake, ana ubora wake, lakini ana madhaifu yake. Na hata nikienda kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior ana ubora wake, madhaifu yake, na tukizungumza in overall na in general kwa wachezaji wote hawa wawili, kulikuwa na nafasi ambayo Chadrack Isaka Boka kipindi ambacho kocha Romain Folz hajafukuzwa na kuvunjia mkataba wake, Isaka Boka alikuwa akipata nafasi kubwa sana kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini mara baada ya ujio wa kocha Pedro Suarez pila la kisayansi, basi limeweza kumchagua na kufanya viongozi na benchi la ufundi kuweza kumkubali Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Shida ni kwamba baadhi ya watu wameanza kutengeneza notion kwamba alichokifanya Mohamed Hussein Zimbwe Junior ni kwenda kwa waganga ili mradi kumtengeneza na kufanya fitness ya Chadrack Isaka Boka ambaye anashindana naye kwenye namba 1 ili mradi yeye ndo awe the top. Na cha ajabu zaidi, tayari mpaka hivi sasa Mohamed Hussein Zimbwe Junior ameshaifungia goli klabu ya Yanga.